Rahma, akaweka mapenzi makubwa baina yao na kuhurumiana baina yao. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna fi dhalika la ayatin liqaumi yatafakkarun, hakika katika hayo kuna alama, katika hayo kuna aya, miujiza katika miujiza katika miujiza yenye kujulisha uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo hilo ni kwa watu wenye kutafakari. Bali Allah subhanahu wa ta'ala ameifanya ndoa ni miongoni mwa neema kubwa alizowaneemesha nazo mitume wake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walaqad arsalna min qablika rusulan waja'alna lahum azwajan wa dhurriya, hakika tulituma kabla yako wewe Muhammad mitume mbalimbali, tukajalia waja'alna lahum, tukawajalia kuwa wao wana azwajan, wake, wa dhurriya, na wana kizazi, wana watoto. Mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala wamepewa neema ya ndoa, wamepewa neema ya watoto. Watoto ni neema itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na neema hiyo haipatikani isipokuwa kwa neema ya kupata ndoa. Allah tabaraka wa ta'ala, kwa kuwa mitume wake amewajalia kuwa wameoa na wana watoto, Allah anatutaka tuwaige mitume wake kwa kusema, ulaika alladhina hadahumullah, hao mitume ndio wale ambao Allah amewaongoza. Fabihudahu muqtadi, kwa muongozo wao iga. Tunatakana tuwaige mitume, tuoe. Wanatakikana wanawake wa Kiislamu wawaige wanawake wa mitume, waolewe. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ya ma'shara shabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarj wa man lam yastati' fa alayhi bis-sawm fa innahu lahu wija. Enyi kongamano la vijana, enyi makundi ya vijana, Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuiteni ya ma'shara shabab, enyi makundi ya vijana, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, anayeweza kati yenu harakati za ndoa na aoe. Fa innahu aghaddu lilbasar, kwani kuoa kunafanya macho yakafumba zaidi, macho yakatizama chini zaidi. Wa ahsanu lilfarj, na kuna hifadhi zaidi utupu wa mtu. Kwa ajili hiyo tukatakikanwa vijana tuoe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, tazawwajul waluda alwadud fa inni mukathirun bikumul umam, oeni wanawake wenye kuzaa sana, oeni wanawake wenye mapenzi makubwa na waume zao, kwani mimi nitajifaharisha kupitia nyinyi na mitume yaumal qiyama. Tutakapokwenda siku ya kiyama tukiwa Waislamu tuko wengi, mtume wetu sallallahu alaihi wasallam atajifaharisha kwa mitume wengine kwamba umma wake ni mwingi. Hilo ataipata fahari hiyo mtume wetu ikiwa mimi na wewe kijana mwenzangu tutaingia katika neema ya ndoa. Sasa inatakikana kijana wa Kiislamu awe ni sababu ya mtume wake kufurahika, awe ni sababu ya mtume wake kujifaharisha, kwa kuwa yeye ni miongoni mwa wale waliochangia umma wake ukawa mwingi. Faltatazawaju ayuha shabab, enyi vijana oeni, na nyinyi mabinti wa Kiislamu oleweni na kubalini kuolewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akielezea anasema, alhal unabbiukum binisaikum min ahli aljanna, je, nisikujuzeni wake zenu katika watu wa peponi? Mwanamke anayetaka kuingia peponi na ajitizame, je, ana sifa za wanawake wa peponi?
Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kullu waludin wadudin, kila mwanamke ambaye anazaa sana, kila mwanamke ambaye ana mapenzi makubwa na mumewe, hawa ni katika wanawake wa peponi. Kwa hiyo dada zangu, mama zangu, shangazi zangu, khalati zangu, kubalini kuolewa ili mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ajifakharishe, na pia ili mupate hii sifa ya watu wa peponi. Lakini kujulisha kwamba ndoa ni neema katika neema za Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man razaqahu Allahu an-nikah, man razaqahu Allahu zawjata saliha, yule ambaye Allah atamruzuku mke mwema, faqad aanahu ala shatri dinihi, hakika huyo Allah tabaraka wa taala ameshamsaidia nusu ya dini yake. Falyattaqillah fi shatri thani, basi na amche Allah tabaraka wa taala kwenye nusu ya pili iliyobakia. Ikiwa Allah kakuruzuku kuoa, Allah kakuruzuku wewe mwanamke kuolewa, basi tayari ushapata nusu ya dini. Basi mche Allah kwenye nusu nyingine ya dini iliyobakia. Hiyo ni kuelezea neema ya ndoa. Lakini hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nyingi. Inatutosha ya kwamba ni katika sifa za Waislamu kuoana. An-Nabii sallallahu alaihi wasallam yaqul, an-nikahu min sunnati, kuoa ni katika sunna yangu, ndoa ni katika sunna yangu. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, ambaye atakataa sunna yangu, atakataa kuoa, atakataa kuolewa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huyu si katika mimi, sio katika watu wenye kufuata mwenendo wangu. Sasa na tuoe wale vijana wa Kiislamu oeni, mabinti wa Kiislamu oleweni. Naam, anasema al-Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala, laisa al-uzubatu laisa min amri al-islami fi shay'in, ukapera sio katika Uislamu kwa jambo lolote lile. Suala la mwanamke kutoolewa na suala la mwanaume kutooa, suala hilo sio Uislamu. Waman daaka ila ghairi zawaji daaka ila ghairi lislam, na ambaye atakulingania wewe kwamba usiolewe bwana, wanaume wenyewe wa siku hizi wako wapi? Hawatoi matumizi, hawakai nyumbani, usiolewe. Atakaye kulingania kwamba usiolewe, daaka ila ghairi lislam, amekulingania uende katika sheria isiyokuwa ya Kiislamu. Al-Imamu Ahmad rahimahullah kama alivyonukuliwa katika Al-Mughni ya Ibn Qudama rahimahullah ta'ala. Lakini Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa arda anamwambia mmoja katika watu ambao hawakuoa, kwa nini huoi? Akatoa majibu aliyoyatoa mtu yule. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu akampa jawabu, akamjibu majibu makali mno, akamwambia ma yamna'u ar-rajula min az-zawaji, ma yamna'u ar-rajula min az-zawaji au min az-ziwaji, hakuna kinachomzuilia mtu na kuoa, hakuna kinachomzuilia mtu na suala la ndoa. Akiwa ni wa kiume hakuna kinachomzuia kuoa, akiwa ni wa kike hakuna kinachomzuia kuolewa. Ma yamna'u ar-rajula min az-zawaj illa ajzun, isipokuwa kushindwa kwa mwanaume, labda kashindwa, hana uwezo wa kumiliki harakati za ndoa, au fujur, au uasi, pengine afanya madhambi ndio maana haoi. Umar ibn al-Khattab Radhiyallahu ta'ala anhu anasema hakuna kinachomzuilia mtu na suala la ndoa isipokuwa kushindwa kiuwezo au kuwa anafanya madhambi, ndiyo maana hataki kuoa. Kwa hiyo wale vijana wenzangu, wale ndugu zetu wa vijiwe, mtanisamehe nikiwataja vile vijiwe vyetu vya kula kwa macho, naona mnanitizama hapo. Naam, mtambue kwamba hakuna kinachokuzuilieni kuoa isipokuwa ima hamuna uwezo au mwafanya madhambi. Ni maneno ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, ameyanukuu al-Imam, ameyataja al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani katika Fathul Bari. Ayuha nnas, nikimalizia muda wangu huu na makalima yangu hii, nataka nitaje vitu vinavyozingatiwa kwa muoaji na vitu vinavyozingatiwa kwa muolewaji. Na vitu vinavyozingatiwa kwa muoaji na vitu vinavyozingatiwa kwa muolewaji. Ni kitu gani munatakikana wale mnaoolewa au familia inayotaka kuozesha binti yao itizame vitu gani kwa huyo anayekuja kwao kutaka kuwaolea binti yao. Lakini kadhalika familia ya muoaji itizame vitu gani kwa yule ambaye wanataka kwenda kumuoa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi sahih, tunkahu almar'atu li arba'in, mwanamke kwa kawaida ya wanaume kwa sampuli zao wanaoa mwanamke kwa kuzingatia mambo manne. Yaani wanaume kwenye hali ya kuoa wamegawanyika kwenye makundi manne. Kuna kundi la kwanza lijamaliha, wanatizama uzuri wa mwanamke. Akimtizama mwanamke pengine sura yake nzuri yavutia, basi ndiyo kaisha pale. Mwingine limaliha, ameona kuna mali pale, ataka akachukue zile mali, pengine na yeye atanufaika kidogo. Kwa hiyo kuna wanaume nao wanaoa wanatizama mali, kwamba yule mwanamke kwao kuna uwezo, na mimi nitanukia nukia pesa japo sina uwezo. Lakini walihasabiha, kuna ambao wanaoa kwa kuzingatia nasaba na hadhi ya yule mwanamke, wali diniha, na kuna ambao wanatizama dini ya mwanamke. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwenye magrupu haya manne ya watu katika kuoa, fadhfar bidhati dini taribati yadaka, pupia mtafute yule mwenye dini, itapata baraka mikono yako, itagusa mchanga mikono yako. Katika maana ya hadith, ikigusa michanga mikono yako, kwa maana usipompata mwenye dini umekula hasara. Na kwa maana nyingine taribati yadak, yani itapata mikono baraka, itapata baraka mikono yako kwa kumchagua mwanamke mwenye dini. Kwa hiyo tunatakikana kumuoa mwanamke mwenye dini. Lakini vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Anaongea sasa na wale ambao wana binti yao, akikujilieni yule ambaye mumeridhia dini yake, mumeridhia tabia zake, fazawijuhu, mpeni mke, muozesheni. Illa tafaluhu, musipofanya hivyo, musipozingatia dini na tabia, mukatizama ana mali kiasi gani, mukatizama ana magari mangapi, ana nyumba ngapi, yuko na nafasi gani katika dunia, mukaangalia mambo ya dunia, takun fitnatun fil ardhi wa fasadun arid, patatokezea fitna kubwa katika ardhi na ufisadi mzito mno. Ayuhannas, enyi familia za watu wenye mabinti, zingatieni dini na tabia pale ambapo wanakuja kutaka kuoa kwenu nyinyi, pale ambapo wanakuja vijana kutoka kuoa kwenu, zingatieni dini na tabia ili kuutunza umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Asije akaja mtu kwako suruali kaiweka chini ya makalio, halafu unampa binti yako, yeye mwenyewe anataka avae kike kike, halafu unampa mwanamke, wampa kazi gani? Zingatieni tabia na dini. Akija amevaa suruali chini ya makalio, amechomeka na kitambaa chake kwenye mfuko wa nyuma, mwambie rudi huko huko katafute mwenzio. Akija haswali, mwambie kamtafute mwenzie asiswali. Lakini vile vile waoaji, angalieni dini na tabia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiwaeleza, akiwaambia wanaume wanaotaka kuoa, anawaambia takhayyaru linutafikum, chagulieni matone yenu, paleni wapi mnapoyaweka. Fa innal araqa dassasun, hakika tabia ni zenye kuchupa kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Mama akiwa na tabia mbaya, usitarajie mtoto kuwa na tabia njema, illa man rahimallah. Kwa hiyo nasaha zangu kwa waoaji wote, kwanza kwa wale ambao hamjaoa, oeni, na kwa wale ambao mumeoa, tulizaneni katika ndoa, na kwa wale dada zangu ambao hamjaolewa, oleweni, na wale ambao mshaolewa, tulizaneni katika ndoa zenu, utunzeni umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mimi nitaishia hapa ili niwapishe mashehe ambao wana ilmu kubwa na maarifa makubwa, pamoja na kwamba ninakutakeni udhuru kwamba ndugu yangu Sheikh Al-Akh Abdallah Salum aliponikaribisha alisema namkaribisha Sheikh Abu Abdirrahman. Mimi ninamdhania kheri kwamba hakusema shekhe kwa maana kwamba ni tashrif, bali amekusudia taklif. Tofauti ya taklifu na tashrif, kwa maana akiniita shekhe mbele yenu, maana yake ninalazimika kuanzia sasa nijipinde niwe shekhe, lakini sio kwa maana kwamba hivi sasa mimi ni shekhe, bali hii ni taklif, sio tashrif. Wallahu ta'ala alam, wa billahi tawfiq.